Nao wanawake katika kaunti ya Mombasa wamewataka viongozi kutoka kaunti hiyo kuangazia maendeleo mashinani ili kukabiliana na changamoto kama vile usalama na ufukara. Wakizungumza katika hafla ya kuwapiga jeki wanawake miradi ya maendeleo hasa ya kibiashara na ushauri nasaha, walisema utawezesha wengi kuwekeza panapostahili.
Changamoto ya kuendesha biashara katika kaunti ya Mombasa imekosolewa na baadhi ya makundi ya wanawake wanaocheza titi kusaidiana kibiashara na uwekezaji.
Wajua, mama wengi hawajikubali, wanaona tu waume ndio wanapaswa kuleta pesa kwa nyumba, lakini wakati mama amejikubali na kujua kwamba yeye akiwa mama anaweza hata kubeba nyumba yake na anaweza kufanya biashara na akasaidia familia yake.
Uchumi umezoroteka, mama hata kufanya biashara inakuwa ngumu kwa sababu kushika fedha. Tumejaribu kushikana na Madam Patrol wetu Stella kuingia mashinani. Mashinani tumepata kuna kazi ngumu.
Mombasa ikikumbwa na changamoto za kiuchumi, makundi haya yametaka wanawake na vijana kuweka katika mstari wa mbele, hasa katika kupokea mikopo ya kibiashara na uwekezaji iwapo matatizo ya usalama na ufukara mitaani, kwani vijana na wanawake ndio nguzo ya kesho kiuchumi.
Security yenyewe iko chini sana Mombasa County. Kwa hivyo tunaomba tuweze kushikwa mkono na serikali hata ya kimataifa, ya watu binafsi, ya kibinafsi kuweza kutushika mkono kama
kuhusiana na mambo ya table banking, kuhusiana na mambo ya savings na namna ambayo wanaweza kujikimu kimaisha.
Walioko katika nyadhifa mbalimbali pia wametakiwa kuangazia miradi inayolenga kuleta maendeleo mashinani.
Kwa shughuli ambazo walizileta za 30% ya youth, women and disabled. Hivyo tukaweza kujitambua kama kina mama kwamba sisi tunastahili ku access ile 30%. Lakini changamoto iliyoko kwamba hawa mama hawaelewi namna ya kuaccess hii 30%.
Francis Mtalaki, Runinga ya Citizen, Mombasa.